Nikisoma jumbe mbili tatu kabla wageni hawajachangia, nasema naweza taka kusema viongozi kwanza wawe mfano mwema kwa jamii na wawe na maadili mema. Mwingine anasema watu wanauana bila kujua, bali watu wamemkataa Mungu, wanatenda dhambi bila kupenda na kuheshimu uhai wa wengine, ni hukumu kutoka kwa Mungu. Huyu ni Fundi na Masaka akiwa Birunda, Kitale. Uongozi mbaya serikalini na hata nyumbani, hakuna aliye na mfano mwema kwa yale wanayo. Mwingine anasema Kenya hatuna sheria za kutosha kwa ndoa, ni Josephat akiwa Mbita. Mwingine anasema nawasikia vyema ako Bumula, ni Peter. Shukrani sana kwa kutazama. Na mwingine anasema jukwaa la KTN, haya yote yamesababishwa na wachache wenye kuvaa masuti walioelimika mpaka elimu ikawazidi vichwa vyao wakakosa uzalendo. Ni Tom akiwa Mombasa. Mwingine ametuambia tuko pamoja. Shukrani sana kwa kutazama, hujatuambia jina lako. Kuna ukweli gani kwa yale ambayo watazamaji wamesema? Kwa sababu baadhi yao wamesema ni uongozi mbaya, wengine wanasema ni maisha ambayo yako magumu. Je, mnakubaliana na wao kwamba haya ndio yamechochea zaidi hali ambayo inashuhudiwa nchini, na mwelekeo unastahili kuwa upi? Kwa sababu maisha ndio ni magumu, lakini ikifikia kiwango ambapo watu wanauana ama wanajihusisha na uhalifu au jinai, je, nini ambacho kinatufanya tufikie hapo? Kwanza kabisa unakubaliana na kile ambacho hao wamekisema?
Nakubaliana na wao, maana hao ni Wakenya na ni wao ambao wanahisi ule uzito ambao tuko nao kama nchi, na kana kwamba ni vyema tuanze kufikiria ni vipi tutaweza kujiondoa kwenye shida ambayo tuko nayo. Jambo la kwanza ni kana kwamba uongozi ni muhimu sana, maana uongozi utatupatia sera ambazo ziko bora, ambazo zitaweza kuangazia sehemu fulani fulani katika jamii na kusaidia kuona kwamba ni sekta ipi ambayo inahitaji kubadilishwa ama kupewa mwelekeo fulani. Lakini na tofautiana nao kidogo kulingana upande wa kusema kana kwamba tunahitaji sheria. Mimi niko na wasiwasi sana kana kwamba hii nchi sheria ziko nyingi sana. Sheria ziko nyingi sana, lakini hatutekelezi sera ambazo zinaambatana na hizo sheria. Nchi kama Kenya tumeweza kuendelea na kuwa pengine katika jumuiya hapa ya Afrika Mashariki tunaonekana kwamba tuko na watu ambao wamesoma sana, tunaweza kuandika sera nyingi sana, tunaweza kusaidia kutengeneza sera, lakini hatutekelezi hizo sera. Maana tungeweza kuwa tuweza kufanya hiyo katika nchi yetu, mambo ambayo yanatukumba leo tunaweza kuyashughulikia kwa njia ipasavyo. Tunaweza kushughulikia shida ambayo iko katika familia, kwa sababu kila mtu akiweza kuangazia familia na tuweze kuweka uzito pale, tutaondoa shida ambayo tuko nayo. Lakini kumbuka kana kwamba wazazi wa leo hawajaweza kulelewa ama kuona kwamba watakuwa na haja ya kushughulikia na familia ama maadili ambayo yako, maana wanafinywa sana na mambo mengine ambayo yanatokana hasa na sera ya uchumi, na sera ya uchumi inakuwa ni nzito sana kwa nchi. Na kwa mfano ukiangalia nchi kama yetu, naweza sema kana kwamba hatujui tuko wapi, tuko kwa njia panda. Tumekuwa tukitumia mfumo wa uchumi ambayo ni capitalist, ambapo umeweza kuendelea kwamba umetuondoa na katika ile msimamo wa jamii, tukawa kwamba tunajiangalia kibinafsi, ambapo sasa hivi ukitaka kuona kwamba kweli hatuna maadili kama nchi, uingie kwenye mji uangalie vile watu wanavyoendesha magari, ama utembee uone vile watu wanapita, yule ambaye ni mgonjwa ama yule ambaye ako na shida yoyote, hakuna mtu atamshughulikia. Maana tumeweza kupoteza utu kulingana na sera ambazo tuko nazo hasa za uchumi, ambazo zinafanya mtu aende kujiangalia kibinafsi kuliko kuangalia ule mwenzako. Na pengine itakuwa vyema hasa kama nchi kuanza kuona kwamba uwiano wetu utakuwa wapi. Maana sasa uangalie vijana wanapambana kivyao na wako na pingamizi zao kuhusu wazee. Wazee nao wanapinga vijana, wako na msimamo wao. Wamama wako upande ule mwingine ambao wanashambuliwa zaidi katika jamii. Kumaanisha kwamba nchi katika njia panda, ni vyema kwanza kuangalia mikakati ipi ambayo itatusaidia tuweze kujiondoa kwa shida ambayo tuko nayo.
Na hapo Lois, ndio ningependa uchangie. Tunastahili, tunaweza kujinusua vipi? Kwa sababu imefika wakati kila siku kila siku tunaangazia taarifa kuhusu vifo. Watu wamejitoa uhai, wengine wamejiangamiza, wengi wao wanalilia ugumu wa maisha, wengine wanasema kwamba wamechoka na maisha, hawezi kumudu kile ambacho wanakitaka. Tuanzie wapi katika kunusuru jamii?
Ukitazama hata yale ujumbe watazamaji wametuma, inaishia katika mawazo na akili na fikra za watu. Na ninakubaliana na daktari, hata tuweke sheria 20,000, ikiwa bado watu watakuwa hawawezi kujimudu katika maisha haya, itakuwa ni kazi duni, na haswa kiwango ambacho kila mtu amewekea, ama ni kama tumewekewa, tumesukumwa kama jamii ya kwamba lazima ufikie kiwango fulani ndio uwe mtu ambaye anafaa ama anaheshimika. Ikifika mahali hapo, inafaa kile ambacho itatusaidia ni kila mtu aanze kufikiria jinsi ambavyo anaweza kujikubali, ikiwa atakuwa kwa wakati pengine hata kwa muda wa miaka 10 akijaribu tu kuweka pengine mali ili atafute vile atakavyopata zile vitu amesukumwa nayo katika jamii, lakini ajikubali ya kana kwamba wakati huu nitaweza tu kulisha watoto wangu, kuwaelimisha na pengine kuishi ya nyumba ya kukodesha ili niweke hazina zangu na itafika wakati nitapata.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa kila mtu anajitafutia vitu za haraka, mpaka watu wameingia na ubinafsi. Na ikiwa mwanadamu akianza kufikiria yeye mwenyewe peke yake bila kufikiria mwingine, tutaanza sasa kuuana ama kuhakikisha mwingine amekuondokea kwa njia zako ndio upate kile ambacho ungependa kutaka.
Mm. Mm.
Imefika hata wakati mahali pa kazi inaweza kana mtu anazinzia mwenzake, anakuja na mambo ushahidi wa uongo ili akaweze kufutwa kazi na apate nafasi hiyo. Hapo ndio tumefika kwa sababu ya ubinafsi na kutaka maisha ya haraka.
Naam.
Hapo ndio pia umeona sasa hata watoto wadogo sasa, hata wana youth wameanza sasa kutafuta. Mtu anatafuta gari, ameingia kazi, amemaliza 1 year peke yake na anataka gari ya milioni kadhaa. So ikiwa tutafikiria, tutatafakari, tuanze kujirudi na tufikirie ya kwamba tunaweza kubalika jinsi tulivyo na tuende pole pole, then tutakuwa na suluhisho.
Naam, na daktari wengi wametajia pia masuala ya uongozi, viongozi na serikali katika kurahisisha maisha ya raia ili wengi wasijipate katika mafadhaiko, stress kila wakati. Je, jukumu la serikali nalo katika kudhibiti hali, kando na rais kwa mfano kusema tukomeshe mauaji, je, nini kingine ambacho serikali inaweza kufanya kunusuru hali?
Jambo la kufurahisha ni kana kwamba hawa viongozi ni kioo chetu.
Mm.
Wametoka kwetu ndio wakaenda kuwa viongozi.
Mm.
Kumaanisha kwamba hawako tofauti sana na sisi.
Mm-hmm.
Ni vyema sisi wenyewe kuanza kuangalia kwamba ni vipi tunaweza kujikomoa, na hivyo sisi kama wananchi tukianza kuja pamoja na kutafuta sera ambazo tutawaambia viongozi wetu ni hivi tungependa kuelekezwa, hivyo basi itatusaidia kama nchi.
Mm.
Viongozi hao kwa kutaka kutengeneza sera ambazo zitasaidia wananchi, mahali wananchi wanaona kwamba tuelekee hivi, basi viongozi wapeane mwelekeo kwamba ni vyema tuende hivi itatusaidia, ama hivi si vyema.
Mm.
Na ni kwa sababu niseme hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Uongozi unashikilia mambo yote katika jamii. Jinsi uongozi wa nchi ama viongozi wetu kama ni governor ama wale masenators ambao tuko nao ama member of parliament wakiwa pale, msimamo wake hasa wengi wanamtazama yeye, ni vipi ana msimamo kuhusu jambo fulani, ni vipi anatazama ama kufanya jambo fulani, na itaanza kana kwamba wao waanze kuwa mfano bora, alafu waweze kutushurutisha sisi kama wananchi tufuate njia fulani ili tuweze kujiondolea shida ambayo tuko nayo.
Mm.
Na kujiondolea inamaanisha ni sera ambazo utatusaidia nazo.
Naam, kila mmoja ana jukumu, sio ndivyo mmesema? Kila mmoja
Ndio hivyo,
Aha.
tukianzia kwa nyumba hadi kwa uongozi kule juu, tuanze chini, ile inaanza bottom up, sio popote pale.
tuende chini chini, bottom up.
Ile changamoto nimepata wakati huo, hata wakati mwingine kiongozi anaweza kuwa mtu ambaye anaelekeza watu, lakini ikiwa watu wamesukumwa na wanataka mali ya haraka, watakuwa wanafikiria huyu kiongozi ako backward, ni mtu ambaye hafai hata kusikizwa.
Mm. Naam. Mm.
So ijapokuwa kiongozi anaweza kufanya hayo, lakini vile tunavyosema kila mmoja wetu ana jukumu.
Naam. Naam, na tuanze kwa kujikubali na kutosheka na kile ambacho tuko nacho, tusiwe ni wenye tamaa. Shukrani sana wageni wetu kwa kutufanikishia sehemu yetu ya swala nyeti. Tumekuwa naye Daktari Luchetu Likaka ambaye ni mtaalamu na mtafiti wa masuala ya jinai. Kuna mmoja ametuma ujumbe akiuliza jinai inamaanisha nini? Jinai ni crime. Crime, uhalifu, mambo kama natumai sasa umejifunza, nilikuwa nimesahau.
Uhalifu ndio hivyo, sasa uhalifu.
Shukrani sana mtazamaji, tumekuwa naye pia Lois ambaye ni mwanasaikolojia. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki, Mungu akitujalia, na mpisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Usiku mwema.